Ni aje, ni vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Hamisa Mobetto na mpenzi wake ambaye ni Kevin, mtu ambaye anampa jeuri Hamisa Mobetto kwa sasa. Moja ya video ambayo ameiposti Hamisa Mobetto kwenye ukurasa wake wa Snapchat, location ikiwa inasoma Hong Kong, China. Hamisa Mobetto akiwa na boyfriend wake wakiwa zao China. Hamisa Mobetto akiwa na boyfriend wake Hong Kong, China. Alifanyiwa surprise na that night iliyotayarishwa na mpenzi wake Kevin. Moja ya video ambayo walimwengu wamekuja kaandika maoni yao mengi sana baada ya Hamisa Mobetto kuiposti kupitia ukurasa wake huu wa Snapchat. Wadau wameandika maoni yao, hakika Hamisa anapendwa, amefanyiwa bonge ya surprise na kipenzi chake wakiwa kwenye nchi za watu. Hakika Hamisa Mobetto amepata mtu sahihi kwa sasa, mtu ambaye anampa jeuri, tajiri aliyofichwa kwa muda mrefu sana mpaka kuja Hamisa Mobetto kumposti na kumfahamu sisi wa Tanzania kwamba anaitwa Kevin. Ilichukua muda sana. Baada ya hapo Hamisa bana ameweza kuposti moja ya video hii ambayo nataka na mimi nikusogezee, wakiwa zao Hong Kong China, wakiendelea kula bata batani kuku bandani. Hebu acha tutazame moja ya video hii hapa, tukirejea tunasoma maoni ya wadau mbalimbali wanasema nini.
Mungu atusamehe Watanzania.
Asante, angalau nina furaha, sina majeraha.
You deserve a crown. My baby never lets me down. My baby never lets me down.
I got you.
My baby never.
Baby. Des merveilles, je te ferai voir. N'aie pas peur que les sans baby. Prends soin de toi, je suis né pour ça. Je suis ton os, j'ai prié pour nos que you bless. Si je
Weza kuitazama moja ya video hiyo ambayo Hamisa Mobetto ameweza kuishare kupitia ukurasa wake wa Snapchat. Nadhani amewajibu wale timu Zari ambao walidai ya kwamba walikuja kutusanua siku ya jana kwamba mme wa Hamisa yupo China, lakini Hamisa yupo Tanzania. Kumbe sio kweli, Hamisa naye yupo China huko kwa Hong Kong, wakiendelea kuenjoy life. Huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba hawa mabinti wetu wanaokuwa sidhani kama watafanya kazi kwa bidii tena, dada zao wanaonyesha jinsi gani ya kutoboa bila kufanya kazi. Unaambiwa hawa dada zetu ambao wanakuwa sasa hivi sidhani kama watakuja kufanya kazi kwa bidii, kwa sababu dada zetu, dada ambao wamewatangulia wanaonyesha ni jinsi gani unaweza usifanye kazi na ukatoboa kimaisha. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwa hiyo Tanzania nzima inajua Hamisa alifanya nini jamani. Lakini huyu akaja akasema kwamba alafu kuna mtu anasema pesa sio kila kitu, akaweka emoji za fire. Kuna mtu atasema pesa sio kila kitu. Lakini huyu akaja akasema kwamba ukiwa nazo nyingi ndo utaelewa huo msemo, ukiwa nazo ndo utaelewa huo msemo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba zitafute halafu uone balaa lake ukisha kuwa nazo. Hizo pesa zitafute, ukisha kuwa nazo ndo utafahamu balaa lake jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mwambieni yeye mwenye pesa awarudishie alafu muone balaa lake. Unaambiwa mwambieni mwenye pesa awarudishie alafu mlione balaa lake jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kama pesa sio kila kitu, mwambieni aende Kariakoo kwenye maduka ya nguo akakenue meno yake kama atapewa hizo nguo kisa amekenua meno yake. Oh, hehe. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wewe unajuaje jamani?
Huyu hapa akaweka emoji za fire tu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sasa hao kwetu sisi wakikupa buku tu utasikia usiniombe tena. Hao wa kwetu wakikupa buku tu utasikia usiniombe, usiniombe tena. Lakini huyu hapa Flavia Dinho, rafiki kipenzi wa Ali Kamwe, alikuja akasema kwamba Kamwe usiende China kama huna hela. Oh, Ali wa Kamwe, usiende China kama hauna hela. Mambo mengi yalizungumzwa kuhusu Ali Kamwe na Hamisa Mobetto kuwa ni wapenzi, lakini mwisho wa siku sijui penzi hilo liliishia wapi, mimi na wewe hatujui. Lakini huyu hapa akasema kwamba dem gani ana muda nimpeleke akaone mabaki ya Titanic jamani, ofa hii hapo jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba tusio na hela tusione kama wanatumia hela vibaya. Watu ambao hatuna pesa tusione kama wanatumia pesa vibaya. Lakini huyu hapa akasema kwamba mbona kaka Nasibu na wenzake na mwenzake Majizo na kaka na mwenzake Majizo na kaka ni Likilos hawakumfanyia yote haya Hamisa wa Mobetto. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kirudi kachoka, maana hakuna cha maana zaidi ya sehemu zake kuumia. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwa hiyo siku hizi hata mtu akienda kupelekewa moto mnatujuza jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mwaka huu tutaisoma, wengine tunaachwa na wengine tupo single, yani tabu mtupo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba usikute kayaandaa mwenyewe tu hawa mastaa wenu jamani. Usikute surprise hii ameiandaa yeye mwenyewe, make watu kuamini siku hizi ni ngumu, mastaa wetu kuamini, kiki zimekuwa nyingi mpaka hawaaminiki. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hapo cha ajabu ni nini sasa, kwani mtu kutoka na mpenzi wake kuna shida gani jamani? Lakini huyu hapa akasema kwamba kwa hiyo hapo tunaonyeshwa jinsi gani usiku kucha amenyanduliwa. Wadau bana wana maneno yao kwenye komenti. Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi. Asante.